Kwa hiyo mimi ninaenda kutafuta, wewe unabaki nyumbani kufanya umalaya, si ndio hivyo? Ni sharti moja tu itakaowafanya muwe hai, na mkilikosea na waua. Hamtakiwi kufanya chochote kile kuanzia hivi sasa mpaka nitakaposema mimi.
Hello.
Mama mkwe, shikamoo.
Marahaba mwanangu, kwema?
Kwema kidogo, kuna changamoto imemtokea mke wangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba uje hapa tuweze kuitatua haraka haraka, maana ni changamoto ya dharura sana.
Ee Mungu wangu, sawa baba.
We request na Kayago hapo uandike ramani hapa. Ukiandika tu headmaster inakuleta mpaka hapa. Maana ramani zake zimenyooka sana.
Ah, haya sawa baba, nimekuelewa.
Haya.
Haya. Halo.
Shemeji za saizi?
Salama shemeji.
Dadako amepata changamoto ya ghafla sana. Nilikuwa nakuomba uje hapa kwangu.
Haya, nakuja sasa hivi.
Haya, sawa.
Sawa.
Hello.
Mjomba, za saizi?
Salama mjomba, kwema?
Sio kwema. Mpwa wako hapa amepata changamoto ya ghafla. Nilikuwa nakuomba uje nyumbani kwangu haraka sana.
Okay, sawa, nakuja hapo dakika kadhaa tu nitakuwa nishafika.
Sawa.
Haya, poa.
Hi, mama. Jamani, na nyinyi mmeitwa?
Asa mbona hakuna mtu?
Tumeitwa wote. Ngoja tumpigie kwanza. Baba. Si tumefika hapa sebleni tunaona hamna mtu.
Njooni chumbani ninakolala na mke wangu, maana ndo changamoto ilipo.
Aya, sawa. Jamani, yuko chumbani.
Simameni pale. Sina uhakika kama binti yenu mlimlea aje kuwa mzinifu ndani ya nyumba ya mme wake, tena kwenye kitanda anacholala na mme wake wa ndoa.